Baada ya kuchagizwa ama kupata matokeo ambayo kidogo hayajafurahisha wanasimba kule nchini Misri. Sasa leo wamerudi wakitaka kupepetuana na EF. Je, EF watatoka salama? Hapa niko na mashabiki kindakindaki wa Simba ambao leo tutakwenda kuchagizana nao kidogo kutaka kujua mchezo wa leo utakuwaje. Mambo vipi blaza?
Bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto, mambo bukide, mambo danga che, yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu mbingu na nchi. Ametuwezesha nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto, Lupaso hapo target na nia mazumuni kuja kuisupport timu yetu. Tunacheza kwenye game katika zile za ligi. Tupo leo na EF, target yetu ni kupata matokeo sahihi, alama tatu pasi na shaka na yote. Najiamini, niko fire, niko moto, kikosi changu kiko imara, wachezaji wangu wako imara, benchi langu la ufundi na viongozi wangu kwa ujumla tumejipanga kisawasawa pamoja na wanachama na mashabiki wa Simba Sports wote kakangu, tuko fire.
Okay, naona leo Onana atacheza leo.
Haya ni masuala ya benchi la ufundi, haya mengine siwezi nikaingilia. Mimi target yangu kubwa sana ni kuisupport timu yangu, ndicho kitu kikubwa mno ambacho ninacho mimi nikiwa kama mwanachama Simba Sports na shabiki wa Simba Sports. Kapangwa nani, kacheza nani, wote sisi wale ni wachezaji wetu. Target yetu sisi ni kuwapa support wachezaji wetu, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutapata matokeo rafiki kakaangu.
Okay, tumeona Yanga sasa hivi imekuwa katika kiwango bora sana na huyu EF ambaye unaenda kukutana naye leo ameweza kugawa kipigo kule, aliweza kugawa kipigo kule Mbeya kwa Yanga. Na Yanga hii watu wanaisifia ni bora, lakini ilipata kipigo kwa EF. Uwe mchezo huu hauoni kama utakuwa mgumu kwako?
Unaangalia viwango vyao na sisi vitu vile tofauti, na ndio maana utakuta sisi tumetoka kwenye African Federation, wengi nafikiri wameona tumecheza na timu namba 1 barani Afrika, wameona uwezo wetu, wameona uwezo wao wale. Kwa hiyo kwenye ligi yetu wenyewe tunajuana tunacheza kwa staili gani, kwa hiyo lolote litatokea, lakini target yetu sisi ni kupata matokeo sahihi, kwamba wao na wale walicheza na wale, sisi hiyo haituhusu. Sisi target yetu kubwa sana ni kuangalia tu mechi zetu za ligi kuu tunacheza kwa staili gani na tunamaliza ligi kuu kwa staili gani kakangu.
Okay, tumeona sasa hivi Simba mmekuwa yani kwenye michuano hii ya kimataifa watu wamesema wamebatiza jina mwaka robo kwanza. Umelisikia hilo jina wewe?
Au unaangalia umecheza robo mashindano gani? Si umecheza robo klabu bingwa. Wao waambie mara mwisho kucheza robo klabu bingwa lini? Sana sana miaka 25 si 26, wengine kabla hawajaja hata duniani. Sisi miaka 4 3 ni vitu ambavyo tumezoea zoea, na unaangalia robo yenyewe tulikuwa tunatoka na timu gani? Tumetoka sisi robo tushacheza na aliochukua nafasi ya pili katika kafu, watu wameona. Tumecheza na Orlando, timu ambayo sio labda ya kubeza, watu wanaona. Sasa unaangalia hii robo robo wao miaka yote walikuwa wanachukua kombe. Kwa nini wasifike hiyo robo ya klabu bingwa? Sisi kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu wetu, tunawashukuru sana benchi letu la ufundi, tunawashukuru sana viongozi wangu. Kadri siku zinavyokwenda, hatua moja inakuja nyingine, hatua moja inakuja nyingine. Kwa hiyo hii wao wanaosema si robo robo, wao usipate tabu sana, waulize wao mara mwisho kucheza robo klabu bingwa mwaka gani, utapata jibu. Na ndio maana hata baada ya kufika robo juzi kati hapa walitaka kufanya sherehe, lakini matokeo yake walishindwa kuifanya sherehe baada ya kuona kwamba wakifanya sherehe watapata aibu, watu watawacheka tukakaa.
Okay, pointi tatu za leo kwako zina umuhimu gani?
Ndio ligi target yetu tusipoteze mchezo wote wala tusipate sare ya aina yote. Tunachotaka tuwaonyeshe tu kwamba Simba ni timu aina gani, na ndio hiyo target yetu kubwa sana wana Simba, tupate alama tatu na matokeo ya kutosha, na matokeo yani unaona kabisa tunamfunga mtu mwenyewe anaona kabisa tu tumewafunga kwa staili gani. Kwa hiyo tuna uhakika tutapata matokeo sahihi pasi na shaka aina yote kakaangu.
Okay, tarehe 5 ndio hiyo hapo inakuja. Sasa mtakwenda kukutana wenyewe hapo sasa, tutakata ngebe zile, tutajua nani ni nani. Wewe unaizungumziaje siku hiyo mechi ya tarehe 5?
Hapa target yangu kwanza tumalize mchezo wetu wa leo. Tukishamaliza mchezo wetu wa leo, tukishakusanya pointi zetu, ndio tutaiongelea hiyo mechi ya tarehe 5.
Yanga wao wanadai, wanasema kwamba wao nyie shindeni mechi yenu ya leo, lakini wao wanataka kubakia pale juu kwamba tarehe 5 hiyo leo mkishinda tarehe 5 sasa pale ndo wanagawa kipigo na kwako, alafu upoteane, wao wanabaki pale juu, na wanasema tukikaa juu mnajua za shughuli yetu wenyewe kwamba tushukage. Vipi, unasemaje?
Sisi na wao ni vitu viwili tofauti. Sisi na wao ni vitu viwili tofauti. Sisi target yetu tunaangalia tunacheza mpira kwa staili gani, na ndio maana kila mechi tunakwenda kwa staili yake tunaitaka sisi wenyewe. Wao wamekaa hawajakaa, tutakutana hiyo tarehe 5 mwezi wa 11 ndipo atakapojua kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi.
Basi Nikushukuru sana brother bwana. Nikushukuru.
Pamoja pamoja, tusizalau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.